Na mtazamaji, viongozi wengi tu upande wa Kenya Kwanza, haswa wale ambao wako ndani ya chama cha UDA wameweza kujitokeza na kumuunga mkono kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuhusiana na matamshi yake dhidi ya idara ya mahakama. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni seneta wa Nandi, namzungumzia Samson Cherargei, ameweka wazi kwamba Rais William Ruto anafanya mambo mazuri, ambapo wanasema kwamba endapo idara ya mahakama itakuwa inaenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, basi hakuna haja ya serikali kuweza kufuata uamuzi wa idara ya mahakama. Kulingana na Samson Cherargei, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kutupilia mbali baadhi ya maamuzi ambayo yanatolewa na idara ya mahakama. Na kulingana na katiba ni kwamba mahakama ni mojawapo ya nguzo muhimu hapa nchini Kenya, na ambapo tunajua kwamba mahakama inajitegemea kivyake, na kwa hivyo hakuna kiongozi ambaye anafaa kuweza kuiongoza ama kuweza kutatiza uamuzi wa mahakama. Lakini kulingana na yule ambaye ni seneta wa Nandi amemuunga mkono Rais William Ruto, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kutupilia mbali baadhi ya maamuzi ambayo yanatolewa na idara ya mahakama. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wameweza kumtaja Rais William Ruto sasa kwamba anaashiria kwamba yeye ni dikteta, ambapo anasema kwamba itakuwaje Rais William Ruto haelewani na idara ya mahakama. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kuna baadhi ya maamuzi ambayo Rais William Ruto anafaa kuweza kuyaamua tu hata kama yamefanyika kwenye mahakama, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?